Maandamano yataanza hapa, tutaenda huku. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeirahisishia kazi jeshi la polisi.
Kama nyie ni viongozi wa kiroho, mnasherekeaje Christmas wakati mioyo ya waumini wenu inalia?
Dar ndo crucial hapa. Yani wewe kama unaishi Dar na uandamani, yani sijui, yani utakuwa umelogwa. Kama unaishi Dar lazima utoke ndani. Kama unaishi Dodoma lazima utoke ndani. Unaishi Mwanza, Arusha lazima utoke ndani. Lakini Dar ndo namba moja. Sababu huo ndo mji wa kukomboa taifa. Dodoma, Arusha, Mwanza, lakini Dar namba moja. Kwa hiyo lazima tujiorganize kwa mitaa. Wewe jiulize, mimi kwenye mtaa wangu hapa sasa hivi kuna organization gani ya maandamano? Imefanyika kitu gani? Anza kuongea na watu mtaani kwenu, vijiweni, ongeeni vijana sasa hivi mnajiorganize, jamani, siku ya maandamano tunafanya nini huu mtaa wetu? Tunaanzia wapi? Tunaenda wapi? Like I said, hatuwezi hapa kina Mange tukafanya hiyo announcement ya kusema jamani, maandamano yataanza hapa, tutaenda huku. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeirahisishia kazi jeshi la polisi dakika moja. Maana sasa hivi inabidi wajistretch nchi nzima, wajistretch miji yote mikubwa. Okay, tukishawaambia maandamano yataanza Dar kuanzia Ubungo, tunaenda Kariakoo, afu tunaenda sijui wapi, wataenda kujaza gari zote za polisi za nchi nzima zitaenda pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema hatutangazi yanaanzia wapi yanaishia wapi. Kila mtu ana akili. Siku ya maandamano wewe toka nje ya nyumba yako, mfuate mwenzio nyuma, mtajua mbele kwa mbele. Okay. Lakini tukisha announce hapa, yani tumewarahisishia kazi yote, wamemaliza. Wanajua wapeleke wapi resources zote, magari yote, polisi yote wawapeleke wapi. Na hatutaki kuwasaidia kwa hilo. Yani wao wapate surprise siku ile kwamba sehemu fulani ndo kuna watu wengi, wakimbie huku, wakimbie kule, wakawai kule. Yani tunataka tuwape hiyo confusion. Kwa hiyo lakini nyinyi kwenye mtaa wenu mnajiorganize, mnajua bwana, sisi huu mtaa wetu tutakutana sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani. Mtaa wetu, yani hakikisha mmeongea, yani lazima ifanyike campaign.
Lakini nikaona sio vyema kuwaacha hivi hivi. Wakati napitapita mtandaoni nikakutana pia na ujumbe kutoka kwa Veshayo, mwanadada anayesifika kwa kuwa na sauti nzuri ya kizalendo. Hebu tusikilize na yeye ujumbe wake kuhusu Disemba 25.
Ndugu zangu wa Tanganyika, habari za mchana. Kuelekea maandamano ya tarehe 24 na tarehe 25 Disemba, siku ya Christmas, naomba niongee na viongozi wa kiroho wa taifa hili wa Tanganyika. Viongozi wa kiroho, tunaelekea sikukuu ya Christmas ambayo ni sikukuu ambayo amezaliwa Yesu Kristo. Ni sikukuu ambayo inahubiri amani, umoja na upendo na mshikamano, kama ambavyo jukumu la Yesu Kristo alikuja kufanya nini kwenye dunia hii. Mimi naomba niwaulize, kama nyie ni viongozi wa kiroho, mnasherekeaje Christmas wakati mioyo ya waumini wenu inalia? Mioyo ya waumini wenu inavuja damu na nyie mko kimya. Jukumu lenu kwenye uongozi wa kiroho ni nini? Mnaongoza nini? Waumini wenu wamepoteza maisha. Makanisa hata kukaa siku moja kusema siku hii ni siku ya kukumbuka waumini wetu ambao wamepoteza maisha tarehe 29 mpaka tarehe 31. Hapana. Mnaendelea na misa kama kawaida na sherehe za Christmas mnasherekea. Jukumu lenu la kuongoza kiroho ni nini? Je, Yesu Kristo ndio alivyoongoza wanakondoo wake na wafuasi wake? Mna reference ya Yesu Kristo? Sikilizeni mioyo ya waumini wenu inavyo.
Je, Unaona maoni gani kuelekea Disemba 25? Na wasikiliza kwenye comments, na comments 50 za mwanzo nitareply zote. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuiona channel hii. Asante na tukutane kwenye video ijayo.